Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku, ambaye huyu ni mtangazaji lakini pia ni influencer, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamezua taharuki kubwa sana mitandaoni, lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye amegonga vichwa sana vya habari katika mitandao ya kijamii huko. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwemba Burton ambaye huyu ameweza kumwandikia barua ya wazi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kumwomba afute tuzo zinazotolewa kiholela na baadhi ya taasisi nchini, nyingi zikikiuka katiba ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo pale jijini Dar es Salaam, Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku ambaye pia ni mtangazaji wa Crown Media amedai kuwa tuzo hizo zina ukiukwaji wa misingi na utaratibu wa utoaji wa tuzo kama inavyobainishwa na katiba ya nchi. Aidha, Mwijaku ameweza kuzungumza kwamba wakiwa kama washindanishwaji na baadhi ya vipengele na Watanzania wenzake, ameona kuna baadhi ya taasisi zinazohusika katika utoaji wa tuzo hizo zikiwa na nia ovu ya kuharibu majina au biashara za watu katika utoaji wa tuzo hizo pia. Na utakumbuka tu hivi karibuni Mwemba Burton kwa maana Mwijaku aliweza kushindwa kutoa tuzo mbele ya Baba Levo ambaye alitoa tuzo ya kuwa influencer bora kwa maana mhamasishaji bora kwa upande wa wanaume nchini Tanzania, ambaye inatolewa na Consumer Choice Awards Africa, ambao waliweza kumpa ambayo tuzo hiyo aliweza kushinda Baba Levo. Nakumbuka alimshinda Mwijaku, alimshinda Joti, lakini pia alimshinda Joel Master, lakini pia alimshinda Maulid Kitenge ambaye huyu ni mtangazaji mwenzake kutoka pale Wasafi Media. Sasa tutakumbuka pia kwenye hiki ambacho ameweza kukizungumza, alienda mbali zaidi kwamba aliweza kuambiwa na Harmonize kwamba asishiriki hizi tuzo kwa sababu hizi tuzo yeye ashakuwa brand, ashakuwa mtu mkubwa, ashakuwa mtu maarufu, kwa hiyo hakuna haja kushiriki hizi tuzo, lakini hizi tuzo ni kama vile zinakuwa zinamshusha ama kumlet down kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ilikuwa Harmonize alimwambia kwamba hakuna haja kuendelea kushiriki hizi tuzo yeye kama Mwijaku, kwa maana yeye kama influencer. Na utakumbuka pia mahusiano kati ya Mwijaku pamoja na Harmonize ni mahusiano mazuri sana. Ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimpigia debe sana, ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimfagilia sana kwenye kazi zake ambazo anazifanya Harmonize, lakini pia amekuwa ni mstari wa mbele kumpigania Harmonize. Sasa kwenye hiki ambacho kimejiri kwa Mwijaku kuhusiana na yeye kuweza kumkataa Baba Levo kwamba hakustahili kuweza kushinda tuzo hiyo, na anaona kabisa vigezo vyote alistahili kushinda yeye, lakini yeye washindani wake kwa maana ya washindanishwaji wake ama waliotoa tuzo hawakuwa fair na hawakuwa sawa kuweza kumpa Baba Levo. Wewe unaona vipi kwamba mhamasishaji bora kwa maana influencer bora nchini Tanzania wa kiume alistahili kuchukua Baba Levo ama alistahili kuchukua Mwijaku kama jinsi Mwijaku anavyoweza kulalamika katika mitandao ya kijamii, lakini pia akiweza kuipeleka mpaka serikalini kwa maana akimtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuweza kuchukulia hatua tuzo ambazo zinaendelea kutolewa nchini Tanzania, hususan hii tuzo ya Choice Africa, Consumer Choice Africa, Consumer Choice Awards ambazo ziliweza kutolewa na Baba Levo akaibuka mshindi wa kategori ama kipengele cha influencer bora wa kiume nchini Tanzania.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.